Yangu ya kwanza kuja hapa, kuna rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa George Oner, mnamjua? George Oner Jakagan, si mnamjua? Sasa nilipomwambia kwamba na George Oner pia ni rafiki mkubwa sana ya party leader wa Wiper, na ananiambia kwamba pia yeye anafikiria sana kuingia kwa chama kubwa hii yetu ya Wiper. Watu wa Wagire mtakubali? Na watu wa Wagire mmekubali kusimama nyuma ya mzee Kalonzo Musyoka? Na mmekubali kwamba wakati atachukua madaraka ataleta hiyo maneno mmesema ya maji na ya barabara? Bas, mimi kwa kweli Mheshimiwa Rais, sijui kama utakubali nitoe mchango ama nitatoa baadaye. Asante sana.
Asante sana. Sasa mvua ndio hiyo. Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Thank you. Kwa hivyo mvua ni baraka, sio? Basi kwa upande wangu nina furaha sana kufika hapa leo tarehe 2 mwezi wa 5. Jana ilikuwa Labor Day na Nyakongo SDA. Nyakongo SDA kwanza tulisikia juu ya sacrificial giving. Nilipotoka kidogo hapa nilienda nikachukua simu, na hiyo simu ilikuwa na maana sana. Leo hii mahali nimezaliwa Tseikuru, ni ward kama hii ya, is it West Game? Hii ward yaitwaje? West Game. Tseikuru juzi watu 8 waliuawa kinyama na maharamia. Na kwa sababu ni nyumbani, kila mtu alikuwa anatarajia kwamba nitakuwa Tseikuru pamoja na gavana wa Kitui na viongozi wengine. Lakini nikapima kuuliza rafiki yangu Pastor George kwamba tuahirishe mara ya pili, nikaona itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo saa hii ibada imekwisha, lakini naomba kwa heshima munisaidie tusimame kwa dakika moja mahali ningekuwa sasa hivi huko Tseikuru, tukumbuke hizo familia ambazo zimewachwa na huzuni mwingi, maumivu mengi. Jamii yote hata nchi nzima iliona mambo hayo na ikanilazimu kutoa taarifa kusema kusiwe na mambo ya kulipiza kisasi. Kwa hivyo tuwakumbuke tu dakika moja hawa jamaa ambao wamelala. Thank you. So Pastor, you can now what as a practical example of sacrifice. It was a very difficult decision for me not to be at that funeral. The whole country, the whole jamii were expecting me. Na nikasema ngoja sasa tusije tukairisha mara ya pili kuja SDA Nyakongo. And I'm glad we came. Kwa sababu hapa tulipo ni county ya Homa Bay, ndivyo ama sivyo? Hata kuna rafiki yangu pale, sijui kama atawahi, our coordinator wa Wiper Patriotic Front, kuja tu hapa ujaribu kusema jambo pia. I forgot to see you. Waambie hawa jamaa unaitwa nani na wewe, because we have, the party is national, we have our coordinator in the county.
Thank you. Erokamano ne party leader wa. Jonyakongo misauru. Uriyo maber. Iluonga ne Frederick Gaya, aja Karachuonyo, aja Homa Bay County, an e coordinator mar Wiper Homa Bay County. Urwako Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. En ng'uono maduong' momiyo wakobiro chokore kodwa e kanisa kawuono. Adwen en din moluoro Nyasaye man gi chenro. To the party leader, we are very happy, we are very honored for your coming. We thank you for that.
Allow me to introduce my fellow coordinator from Migori. Jothurwa nitiere coordinator wadwa moa Migori moyuorowa ka. Thank you, karibu.
Thank you so much. Erokamano, erokamano.
Your Excellency Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, our party leader wa Wiper, viongozi wa kanisa ambao mko hapa wote, mabibi na mabwana, hamjambo? Happy Sabbath. Mi naitwa Mecha Twanga, lakini sitwangi mutu. Muko salama? Sisi tumetoka upande wa Migori kuja kusimama na party leader kuhakikisha kwamba hii kazi imekuwa ya ukweli na imefanyika. Je, mmetukaribisha? Asanteni sana, mshike Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu sasa ni baba, kuanzia sasa kwenda milele ni baba, si ni kweli? Tukisema Kalonzo mnasema baba. Kalonzo, Kalonzo, erokamano uru.
Erokamano inya.
Thank you.
Asanteni. Naona mvua itapungua tu tukiendelea. Na pia ningetaka niwashukuru sana Joe na timu ya msanii ambao kusema kweli wamenistaajabisha. Nilipoeleza kwamba inakuja, wakaweka magari yao mafuta, wakasema wao watasafiri hii safari ya ndefu. And I thank you so much. I now know you are also true servants of God. Na hapa kuna wazee wengine ambao I think I should just be able to recognize them because wamewacha kazi. Samuel Omwando na team. Is Samuel here? I didn't see. I think Samuel.